Wataalam wa mambo wanakuambia huu ni msimu wa vimbunga katika baadhi ya mataifa. Tumeshuhudia huko Ufilipino zaidi ya watu 25 wamefariki dunia na wengine 13 hawajulikani walipo. Lakini leo Jumapili, kimbunga kimeonekana kikipita katika bahari ya kusini mwa China kuelekea katika jiji la Hong Kong na pwani ya China. Lakini nimebahatika kupata baadhi ya video fupi fupi kutoka katika maeneo ya China ambayo yameathirika na kimbunga. Utashuhudia athari za miti kuangukia magari, nyumba kusombwa na maji na vitu kama hivyo. Lakini pia nikwambie tu, ninaye moja ya mwanafunzi au moja ya Mtanzania ambaye anakaa China, anatuhadisia kidogo hali ikoje kwa upande huo, nini kimeathirika, wapi na wapi vitu vimeguswa.
Well, kimbunga kimeanza tarehe 15 jana jioni usiku ndo kimeanza na kimetoka Philippines huko baada ya kuacha maafa makubwa sana Philippines. Kwa hiyo kilikuwa kinakuja huku GUAZHOU, kinaelekea Guangdong, kinakimbia kwa kilomita 200 kwa saa, ambayo hichi ni kimbunga ambacho walikiona kama kinakuja, alafu walisema ni kwamba ni kimbunga kikubwa sana, na jina lake linaitwa Mangkhut Super Typhoon. Hii ni typhoon ambayo imekuja kwa kasi sana na imeleta maafa makubwa sana kwa upande wa China. Kwa sehemu ambazo zimekuwa zimeathirika ni ambazo zilikuwa maathari ambayo yametokea, na kuna Zhuhai, Zhejiang na Guangdong. Guangdong ndo ambako kimefikia haswa, na kwa Guangdong Guangdong ni province lakini ina miji yake kama Foshan, GUAZHOU na Dongguan, Shenzhen, huko kote kimeleta maafa makubwa sana. Na pamoja na hilo, serikali imesema kwamba imewashauri watu waweze kukaa ndani na waweze na bado ina update kwa siku na kila saa huwa wanatutumia message kinaendeleaje na sehemu, na pamoja na wameweza kucancel flight za kusafiri. Kwa hapa GUAZHOU, kwa Baiyun Airport wamecancel flight toka leo saa 6 mchana walicancel flight na wanategemea kuzifungua mpaka kesho mchana. Kwa leo watu hawawezi kusafiri kwa sababu leo ni upepo mkali sana kushinda siku nyingine zote ambazo zitakuwa zinapungua kwa sababu kinakuwa kinaenda huku kinasogea. Lakini kutokana na hayo, na wameweza kucancel tena na express highways kwa sababu kuna sehemu zingine zinakuwa zina madaraja makubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu ya mvua na upepo hawataki watu wapite na magari, kwa sababu unaweza ukapita na gari yako afu ukashangaa upepo umekuchukua, na kwa sababu upepo ni mkali sana. Kwa hapa ninavyoongea tu hapa tupo ndani, hamna mtu anatoka nje, na hata shule kwa Jumatatu na Jumanne shule hamna, wameweza kufunga shule kwamba watafungua Jumatano kutokana na hali jinsi ilivyokuwa mbaya. Na naona niishie tu hapo.